Okay, sasa katika kuseti message ya automatic WhatsApp, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kuwa na WhatsApp business. Yaani hizi ni message ambazo mtu akikutumia message, ina maana kama haupo online basi inakuwa inamjibu, yaani WhatsApp inamjibu automatic. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa kuwa na nini? Na WhatsApp business. Kwa hiyo utaingia kwenye WhatsApp business yako, kisha baada ya hapo utaenda kwenye mistari mitatu huku juu, mkono wa kulia. Utabonyeza hapo, utakuja kwenye setting chini kabisa. Baada ya hapo utakuja kwenye business tools. Utakuja hapa kwenye business tools. Kisha baada ya hapo sasa utakuta huku chini kabisa wamekuandikia messaging. Sasa kwenye messaging hapa ndio utakutana sana na hizo nini, namna ya kuseti hizo automatic message za WhatsApp. Kuna hii hapa greeting message, na maana utaenda hapo, kisha ukifika hapa, hapa ipo off, kwa hiyo utaweka on. Kwa hiyo hapa anakuambia greet customers when they message you the first time or after 14 days of no activity. Yaani kwamba iwe inawatumia message watu automatic pale ambapo atakutumia message, yani labda mtu hajakutafuta ndani ya siku 14, basi ya kutumia message iwe inamjibu automatic. Kwa hiyo utaweka on. Sasa utakuja hapo kwenye greeting message kwamba unataka iwe inaleta maneno gani, kwamba iwe ikijituma message automatic iwe inapeleka maneno gani. Kwa mfano hapo wamekuandikia mfano, thank you for contacting Rajabu Mpangalala, asante kwa kumtafuta Rajabu Mpangalala. Please let us know how we can help you. Kwa hiyo anasema tafadhali tujulishe tunaweza tukakusaidia vipi au vipi tutakusaidia. Kwa kama utataka ujumbe ubaki huu basi utaacha huo huo. Kama utataka ubadilishe utafuta, utaandika kama ni wa Kiswahili basi utaandika hapo. Lakini hapa kwenye recipient hapa sasa, yani unataka huo ujumbe huo unaenda kwa nani na nani, yani ni watu gani ambao unawataka. Kama ni kwa kila mtu utabonyeza hapa everyone. Kama ni kwa mtu mpya utabonyeza hapa kwenye hii option ya pili, everyone not in address book, kwamba kila mmoja ambaye hayupo kwenye nini, kwenye mawasiliano yangu, kwenye namba zako zile. Au kama utachagua kwa vizuri zaidi unaweka hapa kwenye everyone not in address book, kwamba kila mtu isipokuwa wale ambao hawapo kwenye namba yangu. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Lakini pia unaweza ukaseti hapa kwenye away message ukaweka on, na penyewe ina maana kazi ni moja. Kazi ni moja kama pale. Kwa hiyo unaweza ukaweka hapa kwenye away ukasetia hapa kwenye away message au hapa kwenye greeting message. Kwa hata hapa kwenye away message pia ni hivyo hivyo. Message hii hapo, kwa hiyo utaedit itakuwa namna hiyo. Kwenye schedule kwamba unataka muda gani iwe inatuma, muda wote au muda masaa yako yale ya biashara. Kwa hiyo utaweka tu hapa muda wote, always send. Kwa nani? Kwa mtu ambaye hayupo kwenye nini, kwenye namba yangu ya simu. Kwa hiyo inakuwa ni namna hiyo. Kwa hivyo ndo namna kwa hiyo unaweza ukasetia kwenye greeting message au kwenye away message. Kwa hivyo ndo inakuwa namna ya kuseti automatic message za WhatsApp.